Amen. Mami, mbona umelala chini?
Mimi nasikia tu kulala.
Unasikia tu kulala. Sasa saizi unasikiaje?
Niko sawa.
Uko sawa na ukuwe sawa kabisa in Jesus name.
Amen.
Aha.
Nikiomba Mungu aniondolee magonjwa kwangu na kwa familia yangu, tena financial breakthrough.
Unagonjeka nini mama?
Niko HIV positive, pressure.
Ah, usijali, hiyo inaisha leo. Toka. Kutoka. Enda kuzimu. Beba mzigo yako. Ingia kuzimu. Ingia. 1 2 3. Ingia kuzimu in Jesus name. You are free. Asimama. Aya, kuja ni confirm. Sasa uko sawa. Hakuna ukimwi tena.
Amen.
Hiyo haikuwa ukimwi ya kawaida, ni ya mapepo.
Hata nilikuwa nimeota. Sasa ndio baadaye nikapima nikajipata nayo.
So unaona uliota kwa ndoto kama umegonjeka. Sasa kupitia ndoto unaona hii ukimwi si ya kawaida, ni ya kimapepo. Na unaona pepo imeenda kuzimu. Sasa uko sawa.
Okay.
Wewe sasa ni HIV negative, sio positive tena.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen. Ambia Mungu asante.
Asante Yesu kwa kuniponya, nitakutumikia kwa maisha yangu yote.
Amen. Aha.
A stable marriage, unity in the family, and leadership.
Okay. I restore your family. I restore your marriage in Jesus' name. Aha.
Mungu afungue maisha yangu pamoja na watoto wangu, alafu na financial breakthrough na
Ay, sawa. Baraka. Wewe, kuja hapa, leta hapa. Ngoja, wewe. Umefanyia nini huyu? Eh? Umemfanyiaje?
Huyu tunataka kunyonga.
Ati mnataka kumnyonga?
Kunyonga.
Kumnyonga kwa nini? Kwa nini mnataka kumnyonga? Kwa nini mnataka kumnyonga?
Si tumefunga.
Umefunga nini yake?
Tumefunga kila kitu.
Kila kitu. Ya kwanza?
We.
Ya kwanza mmefunga nini?
Ai, tumefunga maisha yake.
Maisha yake.
Hata mzee wake tulikatoa.
Hata na sasa
Tulitoa mzee wake nje.
ati mlitoa mzee wake nje?
Hayuko,
Aje, unamaanisha nini ukisema hivyo?
waliwachana.
Oh, waliwachana. Na ni wewe. Unatoka ufalme gani?
Mimi ni ule najifichanga kwa moshi.
Ati unajificha wapi?
Kwa moshi.
Unasikia hiyo? Pepo yenye inajificha kwa moshi. Sasa mnajiita nini nyinyi mapepo ya kujificha kwa moshi?
Sisi ni wale
Nyinyi ni wale ambao wamefanya nini?
wakubwa,
Ati wakufanya nini?
wakubwa wa kufunga.
Wakufunga.
Tumefunga.
Mumefunga.
Lakini hapa anakujanga hapa kila saa. Tukifuata nyuma hivi tunaona kameingia huku kwa tent.
Alafu mkiona kameingia hapa, mnarudi mbio.
Tunarudi hapo kwa geti, tunamngojea.
Kwa nini mnarudi? Si muingie na yeye? Hamwezi ingia huku.
Huku tufanye nini?
Kwa nini? Kwani mkiingia huku nini inafanyika?
Oh, huku tukiingia huku simuache, mimi sina stress. Naonyesha pole pole.
Hebu mwache aonyeshe. Anasema yeye ana stress. Mkiingia huku nini inafanyika?
Sasa tunamfuata.
Mnamfuata.
Tumemfuatanga hivi. Akifika tu hapa akiingiza hivi kichwa kwa tent. Anasema najiconnect na hii madhabahu. Halafu sisi tunaenda hivi.
Unaenda hivyo.
Tunangoja hapo akitoka hivi. Tunasimama tena.
Mnasimama tena.
Tukienda hivi kwa nyumba, tunapata mtu mwingine ako hapo kwake kwa mlango hivi.
Kwa mlango. Huyo ni nani? Huyo mtu ni nani?
Si ni huyu mwenye anakuanga hapo?
Anaitwa nani?
Si ni huyu Manyu.
Ni huyo Manyuru.
Manyu.
Muna Manyu. So akiwa hapo kwa mlango hamwezi ingia. Kwa nini? Na ameweka nini hapo kwa mlango?
Si ni ile picha yake amefanya hivi.
Oh, ameweka sticker.
Ya huyo.
Oh. Sasa hiyo sticker inawafanya nini?
Tukifika kwa inatufanya sasa tunakuwa vipofu, hatuoni.
Oh, inawafanya mnakuwa vipofu.
Hatuoni.
Amuoni. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sticker.
More fire.
Amen. Aya, sasa ni wakati wenu umeisha. Maana Biblia inasema kilicho na mwanzo kina mwisho. Aya, mwisho wenu umefika, beba mizigo yenu mwende. Enda kuzimu. Beba mizigo yenu. Mwingie kuzimu, ingia. 1, 2, 3, ingia kuzimu in Jesus name you are free. Aya, simama dada. Prophetic tools. Dada, nikuulize. Unajua venye ulikuwa unaongea hapa?
Hapana.
Sasa nikuulize, hapo kwa mlango umeweka nini kwa mlango yako?
Kuna stika.
Kuna stika. Sasa hiyo stika inakusaidia sana. Maana inazuia mapepo hawezi ingia.
Amen.
Wakikuja wakiona tu hiyo stika wanakuwa vipofu.
Amen.
Wanapata apostle ameinua mikono.
Amen.
Ameinua mkono juu.
Amen.
Sasa Biblia inasema, ukuja kwanza ni confirm kama uko sawa. Jesus. Free. Ah, uko sawa sasa. Eh? Sasa nataka nikupee ororo.
Yes.
Maana Biblia inasema,
Amen.
Biblia inasema how God anointed Jesus Christ of Nazareth that he went everywhere doing good.
Amen.
Eh?
Yes.
Eh?
Yes.
Uko tayari?
Niko tayari.
Hii power ambayo Mungu aliachilia kwa Yesu ndio nataka nikupee.
Amen.
Popote utaenda, ukienda kwa nyumba ni power ya Mungu. Ukienda kwa biashara ni power ya Mungu. Uko tayari?
Yes.
Uko tayari? Uko tayari? Power. Leta hii hapa. Aya, niangalie. Pokea. Leta yeye. Ha? Leta yeye. Inua yeye. Pokea. Aya, simama sasa. Unasikiaje? Nini nakuangusha?
We.
Ni nini nakuangusha?
Nasikia.
Unasikiaje? Hebu simama vizuri sasa. Nataka ujikaze, niangalie. Niangalie mimi. Nataka ujikaze kabisa. Ujikaze kabisa, auanguki. Si ndio? Aya, niangalie. Ororo. Wacha alale.
Naomba Mungu anifungulie pesa.
Pesa. Baraka. Toka. Enda kuzimu. Ingia. 1, 2, 3, kuzimu in Jesus name. Ah, leta hapa. Kuja, kuja, kuja. Let me confirm. Uko sawa. Umesema unataka pesa.
Pesa. Pesa.
Deuteronomy 8:8. But remember the Lord your God. It is He who gives you power to get wealth. So hii power iko na pesa, iko na utajiri, iko na magari, iko na manyumba. Uko tayari? Niangalie. Power. Leta. Pesa, pesa, pesa. Leta yeye. Ha. Leta yeye. Ha. Inua yeye. Leta. Pigia Yesu makofi. Ndugu. Kuja. Kuja. Ni nini nakuangusha?
Hata sijui. Hata sielewi.
Hata uelewi.
Sielewi.
Sasa venye umeanguka kutokuelewa, hiyo inaonyesha kwamba pia barikiwa, utajua venye umebarikiwa.
Amen.
Maana kile ambacho Mungu anafanya JTM, hakuna popote utapata.
Amen.
Ororo ambayo Mungu ameachilia JTM, hata uende wapi hakuna, ni hapa tu.
Amen. Amen.
Sasa Mungu ashaachilia pesa zako.
Amen.
Sasa ende utajirike na ulete ushuhuda.
Amen.
Ambia Mungu asante.
Asante Mungu, nitakutumikia siku zangu za maisha yangu yote.
Amen. Aha.
Mungu anifungulie maisha yangu yote na ya mtoto wangu.
Enda kuzimu. Ingia. 1, 2, 3, kuzimu in Jesus name. Sawa, kwa sawa. Aha.
Mungu anifungulie njia zangu na niponye magonjwa.
Aya. Toka. Wewe. Kuja hapa. Enda kuzimu. Beba mzigo. Ingia kuzimu. Ingia. 1, 2, 3. In Jesus name. You're free. Leta hapa. Jump, jump. You're free. Kuja, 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 kuja.
Uko na haraka ya kwenda wapi? Hebu ngoja, fungua macho. Nataka kukuongelesha. Uko na haraka ya kwenda wapi? Si umekuja uombewe, ufunguliwe na ubarikiwe. Sasa wewe ninafanya tu tayari ushageuka umeenda.
Ni kitu inanisukuma.
Unaenda wapi? Ni kitu inakusukuma. Ni kitu aina gani?
Sijui.
Haujui inakaaje hiyo kitu?
Dhiki ni power, nguvu.
Ni power. Aya.
Power.
Leta.
Ndio hiyo.
Leta. Aha.
Power.
Aha. In Jesus name. Dada.
Hatari.
Sasa unasikiaje?
Niko sawa.
Ulikuwa unaumwa wapi?
Niko na ulcers na macho inauma.
Oh, so sasa hii unasikiaje? Macho, tumbo. Hebu finya tumbo usikie. Unasikiaje?
Nasikia poa.
Umesikia poa? Umepona.
Yes.
Na macho? Eh? Macho ikoaje? Unasikiaje macho? Unasikiaje? Unaona macho ikoaje?
Niko sawa.
Iko sawa? Ulikuwa huwezi ona?
Nilikuwa nasikia naona giza.
Ulikuwa unaona giza na saa hii unaona? Eh? Hebu kuja kwanza unisomee ile neno pale. Pale kwa madhabahu kumeandikwa nini? Pale kwa madhabahu.
Okay, for our God is a consuming fire.
Amen. Piga Yesu makofi.
Baba tawala, Baba tawala. Baba tawala, Baba tawala, tunakuomba utawale. Baba fungua, Baba fungua, tunakuomba ufungue. Baba Yesu, Baba fungua, Baba fungua, vifungo zote fungua. Baba tembea, Baba tembea, Mungu wa Manyuru tembea. Baba tembea, Baba tembea, tunakuomba utembee. Baba tuinue, Baba tuinue, kutoka chini tuinuliwe. Baba utende, Baba utende, siku ya leo utende.
Amen. Unaonaje hiyo? Eh?
Nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu. Unashukuru Mungu Apostle Peter Manyuru.
Yes, nashukuru Mungu wa Apostle Peter Manyuru.
Amekuponya.
Ameniponya.
Amen.
Amen.
Aha.
Nataka power ya pesa na victory.
Unataka power ya pesa. Haya, power ya pesa. Leta. Kuja hapa.
Power.
Leta.
Apewe.
Amesema nataka
Power. Power.
money and victory.
Money and victory.
The Bible says, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you.
Yes. Yes.
Power for what? Power for money.
Money. Power for victory.
Power for business. Power for restoration.
Amen.
Power for favor.
Amen.
Power, power. Shakataya. Power. Come here. Let it. Power. In Jesus' name. That is enough for you.
Amen.
Naomba new growth and expansion.
Uh-huh. One touch. You're free. Aye, that's enough. Uh-huh.
Mungu anibariki na pesa na biashara kwa maisha yangu.
Aye. Pesa. Ndio hiyo one touch imetosha. Uh-huh.
Magonjwa irudie wenyewe, ndoto mbaya na madeni.
Aye. Madeni toka. Ndoto mbaya. You are free. In Jesus' name.
Nikuwe kiongozi wa family na breakthrough ya pesa.
Aya, nafungua nyota ya kiongozi wa familia. Enda kuzimu. Beba mzigo wako. Ingia kuzimu. Ingia. 1, 2, 3, kuzimu. In Jesus' name you are free.
Amen.
Aleta. Kuja, acha ni confirm kama uko free. Kuja. Enda kuzimu. Kila roho kujificha. Ingia. 1, 2, 3, ingia kuzimu. In Jesus' name you are free. Dada, sasa uko sawa.
Nyota yako. Sasa dedicate nyota ya uongozi.
Amen.
Eh?
Amen.
So umesema unataka kuongoza familia. Dedicate hiyo nyota na Mungu tayari ashakutendea.
Amen.
Ashakuinua.
I receive.
Ayapokea roro ya kuinuka.
Power.
In Jesus name. You are free. Aha.
Stable marriage for my son na financial breakthrough na nikuwe kiongozi. Nyota zangu.
In Jesus name. You are free. Ah, sawa.
Vipawa za kirohoni, financial breakthrough. Mungu aimarishe watoto wangu na familia yetu pia iwe na amani.
Aha. Achilia vipawa. Haraka. Achilia haraka. Waenda kuzimu. Achilia vipawa. Enda kuzimu. Ingia. 1 2 3 kuzimu. In Jesus name. You're free. Haya, simama. Eh? Umesema unataka vipawa.
Yeah.
Eh?
Yes.
Biblia inasema you will receive power when the Holy Spirit on you.
comes Yes.
Wakati uko na power, vipawa vinachipuka.
Amen.
Eh?
Amen.
Anataka kupea yani power ya kuchipua vipawa zako.
Amen.
Uko tayari?
Niko tayari.
Angalia.
Power.
Leta. In Jesus name. Wana nanena kwa ndimi.
Hatari.
You will receive power.
Yes.
When the Holy Spirit comes on you. Sasa tayari amejazwa nguvu.
Yes.
Ananena kwa ndimi.
Kabisa.
Yaani anaona tu kuna malaika. In Jesus name. Amshe atuambie alikuwa wapi? Dada. Unajua vile ulikuwa unafanya hapa? Na sasa ulikuwa wapi?
Naona tu nyota.
Unaona tu nyota? Nyota tu.
Naona tu nyota.
Zinakifanya nini? Nyota zinafanya nini?
Naona tu nyota zikinizunguka.
Zikikuzunguka? Sasa hiyo Mungu anakuonyesha hizo ndio nyota ambazo ni vipawa zako.
Amen.
Tayari Mungu ameachilia.
Amen.
Haya, niangalie. Niangalie. Huyu naye ni wa kufurahi kweli. Ah, in Jesus name. Hii imetosha. Aha.
Blessings.
Blessings. I receive Jesus name.
Pesa na mwelekeo katika masomo yangu.
Pokea pesa na I lose your education.
Gonjwa. Baba akaniombea, walikuwa wamesema ni kansa. Baba akaniombea akaniondolea. Vile nilienda wakanifanyia operation, wakatoa, wakarudi wakaenda wakapima, wakasema hakuna, lakini bado hawaamini. Sasa wameniambia Nataka vile wamesema niende kwa mashine ya mwili yote, waone kama kuna still, because they are not believing, because walisema waliona kansa imeenda wapi.
Sasa unataka Mungu leo akufanyie nini?
So sasa wanataka niende kwa mashine kubwa wakaone mwili yote.
Sasa leo unataka Mungu afanye nini?
Aniondolee nikienda hata kwa hiyo mashine yote.
Haya, sawa. Kansa toka. Toka. Nenda kuzimu. Kansa nenda kuzimu. Beba mzigo wako. Ingia. 1 2 3 in Jesus name. You're free. Aya, simama. Aya, shika tumbo. How do you feel now?
Haikuwa na uchungu, ni hao ndio hawaamini. That's why they are sending me to go for the big machine for the full body.
Sasa kwa kuamini kwako leo.
Lakini mi baba aliniombea, niliamini. Yes.
Hakuna kansa.
Amen.
Na sasa wao pia wataamini mpaka watakuuliza ulienda wapi.
Amen. Amen.
Ni nini?
Wananifinya pale nilipasuliwa.
Oh, pole. Sasa utaenda na watakuambia wapi huko ulienda.
Yes. Amen.
Utawaambia nilienda kwa Manyuru.
Amen. Amen.
Na ndio Mungu amenitendea.
Amen.
Na ndio Mungu ameniondolea.
Amen.
Nimeenda kwa Ororo Master.
Amen.
One touch man.
Amen.
Akaniwekea tu one touch.
Amen.
Na kansa ikaenda.
Amen.
Sasa ende utangaze jinsi ambavyo Mungu wa Manyuru amekutendea.
Amen. Amen.
Amen. Aha.
Financial breakthrough, customers waongezeke. Na
Yote inatoka.
Alileta dawari.
Atalileta nini?
Dawari.
Dawari.
Yeah.
Alileta mahari.
18 October. Unajua nini?
Tulitumia hiyo pesa yenye alileta. Unajua alileta pesa ngapi?
Ehe.
Yenye amepledge.
Ehe.
Unaona pledge yenye ameweka hapa 200,000.
Eh. Ehe.
Hiyo ndiyo alileta.
Ehe.
Cash money na ni nyinyi.
Eh.
Huyu hata angeweza kuleta hata shilingi moja. Alikuwa maskini, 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 maskini.
Ngoja, we, tulia kwanza.
Haya ya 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 ya. We, hey, Manyuru wewe.
Ati sasa ati huyu alikuwa maskini na sahii akoaje?
Wewe Manyuru. Hey, maskini. Woo!
Eh?
Millionaire.
Bilionea baada ya kumjengea Mungu hekalu.
Millionaire. Woo!
Eh.
Hey, pledge ya hii pledge 200,000.
Ehe.
Imetua.
Imewaua.
Unajua aliotaga.
Ehe. Aliota.
Akaonyeshwa ikifika akibakisha 60,000.
Aha.
Kuna kitu kubwa Mungu atamtendea.
Ehe. Na sasa nikuulize, umefunga nini yake?
Biashara nilikuwa nimefuga na huyu ushuhuda, hii ushuhuda, hii ushuhuda nilikuwa nimefuga.
Biashara? Ehe.
Huyo dada yenu, huyo dada anaitwa Christine.
Eh.
Ameishi simu, hakuwa anachukua aendi.
Sasa nikuulize, na mlichinja nini kufunga?
Hey, unajua nini?
Eh.
Mimi ni anti yake.
Eh.
Niliweka chakula kwa chakula yenye ilikuwa inapikwa huko.
Ehe.
Niliweka maagano.
Uliweka maagano kwa chakula?
Nikasema akirudi amalize wiki ngapi?
Ehe. Wiki 2.
2 weeks.
Ehe.
Tusikie amekufa.
Eh.
Sana jana nikampigia simu nikamuuliza uko, akaniambia yeye yako.
Eh. Ehe.
Nikamuuliza uko sawa?
Ehe.
Akaniambia mimi sina shida. Nikajiuliza aje, kwani vitu zangu zilienda wapi?
Eh. Na sasa nikuulize, kwa nini hajakufa?
Uliza. Hey, hebu nikuambie.
Eh.
Unasikiaga JTM mofa ya damu?
Ehe, ehe.
Ni huyu.
Ni huyu.
Ni huyu. Ni huyu.
Sasa nini imewazuia msimuue?
Hey, Manyuru.
Manyuru
Manyuru ana shida kwake.
ana shida kwake. Kiaje sasa?
Ana shida kwake, ana shida akimwambia nimekuja.
Ehe. Ehe.
Kila siku nimekuja.
Ehe. Ehe.
Kila dakika.
Ehe.
Na yeye unajua nini?
Eh.
Kila siku akiamuka 200 kwa hii ni namba yenu hii.
Ehe. Ya church construction.
Hii. Si unajua kuna wakati tulikuwa tumeiharibu haiko inaenda.
Ehe.
Sasa alikuwa anafikiria ati imeenda.
Ah.
Ikifika saa 5 anasema anapata pesa hii kuenda, anauliza kwani kunaenda aje?
Ehe. Ehe.
Ni sisi tulikuwa tumefuga.
Oni nyinyi mlikuwa mnafunga. Kwa nini hamtaki ajengee Mungu?
Siku anataka. We, una imagine 200 kila siku wewe.
Eh.
Nyamaza hapo.
Kwani ngoja wewe nyamaza.
Wewe. Funga hiyo mdomo yako. Hey!
Haya.
Hey!
Haya.
Hey!
Sasa akitoa sadaka kumjengea Mungu hekalu.
We! Hey! Hey, hiyo pesa inatuua.
Oh, inawaua.
Inatuua. Unajua nini, ako na biashara ngapi kwake?
Ehe.
Karibu 5.
Karibu 5.
5.
Ehe.
Ako na duka, ako na boutique, ako na malemale.
Eh. Eh. Ehe. Na
Na makuku zimejaa huko.
alipataje hizo zote? Alipataje hiyo biashara yote?
Huku hii madhabahu hii.
Hii madhabahu.
Unajua?
Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Unaniua.
Eh? Yeyote wewe ambao unatutazama, unatusikiliza, unaona jinsi mapepo analalamika ya kwamba yeyote ambaye anajengea Mungu hekalu, mapepo inachomeka. Sijui wewe unangoja nini? Angalia jinsi Mungu anatenda kwa haya madhabahu. Huyo dada alikuja ni masikini, lakini baada ya kuja JTM, baada ya kukutana na Ororo Master, sasa ako na biashara 5. Hata wewe popote ulipo, pokea hizo biashara, pokea urejesho na ondoa maadui zako wote in Jesus name. Sasa nikuulize, ulichinja nini kufunga maisha yake?
Hebu nikuambie, gari amepanga kwake.
Eh? Eh?
Gari 3.
Gari 3 kila mwaka gari.
Kila mwaka gari. Kila mwaka gari.
Eh.
Ako na KDA, KDP.
Ehe. Ehe.
KDP ni lori ya milioni 8 na KDU.
Ehe. Ehe.
Wewe unasema nini? Hebu funga hiyo mdomo hapo.
Ehe. Ngoja, na hii yoyote ni Manyuru.
Manyuru!
Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Aya, sasa mwisho wenu umefika. Aya, beba mizigo yenu yote mwende kuzimu.
Hey! Hey!
Pa! Enda kuzimu. Mwende muishie kwa kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia na kichwa. 1. Ingia 2 3 in Jesus name. You're free.
Amen.
Ah, dada fungua macho. Uko sawa sasa. Ah, kuja. Unasikiaje? Eh? Uko sawa? Acha ni confirm kama uko sawa. Amen, uko sawa. Sasa jana ulikuwa unaumwa na tumbo.
Jana karibu nikufe tubo. Tubo.
Na sasa unasikiaje tumbo?
Kosa.
Uko sawa?
Kosa.
Ayumi tena. Amen. Pigia Yesu makofi.
Tunaponywa na huyu Yesu, tunaponywa, tunaponywa, tunaponywa na huyu Yesu, tunaponywa. Moto uko unachoma wagawa, moto uko tunabarikiwa, moto uko tunafunguliwa, funguliwa, funguliwa, haleluya.
Sema amen.
Amen.
So dada, nikuulize, ulikuwa unajua venye ulikuwa unaongea hapa?
Hapana.
Hapana. Sasa nataka kukuuliza swali. Kabla ukuje kwa Manyuru, maisha yako ilikuwaje?
Nilikuwa maskini.
Ulikuwa maskini?
Nilikuwa nalimia watu huko Joska.
Eh?
Nilikuwa nalimiaga watu huko Joska.
Na sasa baada ya kukuja JTM, ukaombewa na Manyuru, na ukaanza kutoa church construction.
Yes. Yes. Yes.
Saa hii maisha yako iko aje?
Imebadilika kabisa.
Imebadilika aje ma?
Imebadilika kabisa.
Aje?
Niko na gari tatu.
Uko na gari tatu.
Amen.
Amen. Uko na gari tatu.
Kwetu hata antisa wa kuoleka. So ni mimi wa kwanza kuoleka. For 15 years.
For 15 years.
Hata hakuenda kusema ni mimi nakuaga na msichana wenu. Lakini alienda.
Alienda.
Haki alienda.
Amen.
Alienda.
Yaani hata akiongea tu ororo inambeba tu. Maana hapa JTM ukifika tu kwa madhabahu tayari umeingia kwa ororo.
Amen.
Sasa ukatolewa mahari.
Lakini nilitolewa.
Lakini sasa adui wakati walienda kutoa mahari ndio alikuwa anataka kukuua na hiyo tumbo. Kuna mtu jana alikupigia simu.
Kunaye.
Akakuuliza uko mzima?
Yako.
Alafu akamwambia mimi niko sawa. Sasa baada alikata hiyo simu, akajiuliza aje? Aje?
Alinipigia simu na mimi si kawaida yake. So nikajiuliza amenipigia kwa nini? Nilibaki tu hivyo.
Sasa nikwambie, kama sio JTM, adui wangekumaliza.
Yes. Amen.
Kama sio JTM ungekufa kama we ni masikini. Lakini ushukuru Mungu alikuleta JTM.
Yes. Yes.
Maana kuna watu wengi hapa kama sio JTM, hata mimi kama sio JTM tungekuwa tumekufa. Lakini kwa sababu ya huyu Mungu wa Manyuru, wengi tuko na magari, wengine wamejenga, wengine wako na mabiashara.
Yes. Yes.
Dada, uko na biashara ngapi?
Niko na duka. Lakini ilikuwa imeisha nikurudisha, ilikuwa deliverance nikarudisha. Niko na duka, niko na cereals, niko na malemale, niko na boutique, na niko na kuku.
Hizo ni ngapi?
Tano.
Tano. So mwambie Yesu jamani.
Kanani kuna baraka. Wapi? Hakika Kanani kuna baraka. Tunapokea baraka. Yeah. Hakika JTM kuna baraka. Hey. Tunapokea. Haleluya. Waliotubu twende. Kweli twende Kanani twende. Twende, twende. Kuna baraka twende. Tena tufunguliwe twende. Biashara twende. Tena JTM ni fire. Tena inabariki ni fire. Tena na Manyuru ni fire. Tena shangilia fire.
Sema amen.
Amen.
Sasa endelea tu kumwabudu Mungu wa Manyuru.
Yes. Yes.
Ishie tu milele.
Amen.
Ambia Mungu asante.
Asante Mungu kwa ile chochote umenibariki, nitakutumikia nacho.
Amen.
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 Nataka financial breakthrough na power ya uongozi.
Ya power. Jesus. Ah, hii imekutosha.
Mi naomba promotion in my job na kuomba na speed.
Speed. Achilia kazi haraka. Toka haraka. Enda kuzimu. Beba mzigo. Stagnation. Enda kuzimu. Ingia. 1 2 3. Ingia kuzimu in Jesus name. You're free. Ah, kuja. Acha ni confirm kama uko sawa. Uko sawa. Dada ni nini?
Sijui.
Eh?
Sijui hata.
Ni nini? Ah, simama hapa. Uko free.
Amen.
Eh?
Amen.
Sasa Mungu tayari ashaachia speed kwa miguu yako.
Amen. Amen.
Maana hapa unaona penye umekanyaga?
Yes.
Hapa ni Kororo Master. Eh? Hapa ni Kororo Master.
Yes.
Ukikanyaga hapa speed unapata. Ukikanyaga hapa promotion unapata.
Yes.
Ukikanyaga hapa pesa unapata.
Amen.
Ukikanyaga hapa kazi unapata.
Yes. Amen.
Ayapokea.
Power.
Lete. Aya, umesema unataka speed, iangalie.
Power.
His divine power has given us everything we need for life and godness.
Yes.
Aya.
Yo.
Lete. Ororo, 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 ororo. Amen.
Mungu anisaidie nipate breakthrough na nitoe roho ya uoga.
Roho ya uoga. Free. Free. Jesus.
Uombee mtoto yangu asiwahi kosa school fees and then uombee familia yetu, urestore kila kitu yenye walipoteza.
Amen.
Na one time.
One touch. Merestore kila kitu. Imetosha.
Hey, Pastor, mimi shida kubwa ni maadui, sio penye nimetoka, penye nimeolewa. So hadi sahii mamangu ako hospitali, mimi nataka ile misumari hata 5 iende Kisii.
Aya, misumari. Ngoja.
Ngoja.
Ni ngoje nini?
Unajua nyinyi mko na kesi. Mko na kesi.
Sisi tuko na kesi. Kesi gani hiyo?
Hamtatuhangaisha hivyo vile mnataka.
Tunawahangaisha aje?
Hata tunapanga.
Mnapanga nini?
Tunawapangia.
Mnatupangia?
Na huyu mtu wenu. Hizi siri ametoa wapi?
Hizo siri Manyuru ametoa Siri gani hizo?
Ametoa wapi? Tukienda kutoa hii, anamulikiwa. Anatoa.
Anatoa.
Na sasa huyu huko kwote Kisii. Hadi hapa.
Hadi hapa.
Hadi hiyo Friday conference. Tulikuwa tumemficha huko kwote.
Ulikuwa umemficha wapi?
Tena akapatikana hiyo siku. Ati hiyo one touch hiyo mama yenu. Waiona wapi mtu akilipwa na wiki 2 mshahara yote?
Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Unaona huyo mume wake? Huyo umemsikia aliko Dubai. Hiyo malaika walienda huko. Akakuja hivi wakamuitia, kuja uchukue mshahara. Akashangaa unanitaje? Na hii ni wiki ya pili. Hata mshahara ya je na ina delay. Akuenda. Sasa ikafika Sunday. Walikuja kama gari ya miraa. Kuja mshahara. Na sasa ati sasa wanataka tena apelekwe kazi nyingine.
Anapelekwa kazi nyingine.
Sasa hizi siri ni za nini? Na sisi tunafunga kufunga.
Sasa nikuulize.
Sisi.
Mnatoka ufalme gani?
Takataka zote.
Takataka zote.
Wachawi, waganga, ruminat.
Wachawi.
Takataka zote. Hawa tumefunga in fact.
Aya, sasa.
Si mchezo.
Sasa.
Ngoja. Unaona unataka kuniweka kitu. Ngoja. Ngoja. Ngoja kwanza nieleze.
Sema kakitu.
Kakitu.
Wachawi tunaweka kakitu.
Ngoja.
Sasa kwa kakitu. Kwa kakitu kana wafanyaje?
Ako Kakitu si ka kawaida.
Si ka kawaida.
Sasa mama ya huyu nimetesa kwanza 2015.
Umemtesa na nini?
Macho.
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 Macho mmefanyaje macho?
Aioni.
Aioni.
Inalia saizi inakaa red. Machozi inatoka kama ujinga. Na ni mimi.
Na ni wewe.
Alafu kitu staki ni kushindwa. Hawa walienda kuanza kujenga kwao permanent. Nikasema vijana hawajasoma. Kwa nini wanajenga? Astuze. Nimetuma kitu ikagonga brother yake mkubwa pa, akienda kusimama mgongo imeachana. Huyo ni mimi. Si mchezo. Kwa sababu huku unaona mnanirushia nini reverse.
Aya, sasa hiyo yote na kumaliza.
Ngoja. Tuko wengi. Sio mimi peke yangu.
Mko wengi? Sio nyinyi wote na wamaliza na one touch. Pa! Enda kuzimu. Mizigo yako. Wachawi wa Kisii. Wenda kuzimu. Wewe enda kuzimu. Beba mizigo yako. Ingia. Shikaneni mikono wote. Aya, mwingie kuzimu. 1 2 3 kuzimu in Jesus name. Kuja nikuconfirm. You are free in Jesus name. Dada. Unajua venye ulikuwa unaongea hapa? Haujui? Sasa nikuulize, Friday conference ulikuwa hapa? What happened?
Nilikuja ubatizo. Nikasema nikae hapa juu hiyo Wednesday Apostle alikuwa ameita jina langu, sasa ikawa sikupatikana.
Oh,
So nikasema hiyo Friday huyo malaika bado anitafute hapo.
Na prophetess akakulocate.
Sasa venye alinirocate akaniombea hadi akaona mume wangu penye anafanya kazi.
Aha.
Sasa mimi nikashangaa mtu analipwa na wiki mbili.
Yaani ngoja kwanza. Baada ya hiyo prophecy ya Friday, mzee wako akalipwa.
Wiki mbili hata anashangaa.
Na alikuwa amemaliza tu wiki mbili.
Hata haikuwa inaisha wiki mbili.
Haikuwa imeisha. Lakini baada ya prophecy ulialoketiwa na Prophetess Dorothy na akakuwekea one touch na akakuprofesaia. Mzee akaitwa, akalipwa mshahara ya mwezi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo tena.
Na alikuwa amefanya hata haijafikisha wiki mbili.
Haijafika.
Na akalipwa ya mwezi mzima.
Tena wanataka kumhamisha.
Acha ngoja kwanza, ngoja ati wanataka kufanya nini?
Tena anataka atolewe hapo.
Atolewe hapo apeleke kwingine kuzuri. Kuzuri zaidi. Kuzuri zaidi. Amen.
JTM ni fire. Tubarikiwe fire. Turejeshiwe na fire. Mungu wetu ni fire. Tubarikiwe na fire. Fire, fire, JTM fire, fire, fire.
Unaona jinsi Mungu wa Manyuru anafanya. Na ndiposa anasema kila ambacho inafanyika kwa hii madhabahu, hata uende wapi huwezi pata. Yaani hii madhabahu ni Mungu mwenyewe anashuka na anatenda. Mtu umaiona wapi? Mtu analipwa kama hajamaliza hata wiki mbili kwa kazi, na analipwa mshahara ya mwezi mzima. Ni wapi huko? Ni JTM. Ni wapi huko? Ni JTM. Ni wapi huko? Ni kwa Manyuru. Ni wapi huko? Kwa Ororo Master. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sasa nikuulize, kuna wachawi ambao walikuwa wamewapangia, lakini sasa washaenda. Si umetoka huko chini na ujui venye ilikuwa.
Amen. Amen.
Sasa hiyo kumaanisha Mungu ashawamaliza, amewaweka kuzimu.
Amen.
Wameenda kuzimu.
Amen.
Wameachilia kila kitu chako.
Amen. Amen.
Mzee anaenda kutajirika.
Amen.
Alafu nikuulize, mlianza kujenga.
Amen.
Alafu ndugu yako nini imefanyika kwa mguu?
Alikuwa kazi. Sasa aliniambia alisikia kitu imemgonga pa kwa mgongo.
Mguu sasa mgongo ikawachana.
Sasa akaenda hospitali akashindwa hadi kusimama. Kwenda
Sasa hii ni uchawi.
Eh? Ni uchawi. Adui ameona wivu, hataki mjenge kwenu.
Haki ni wivu tu, hata anasimamanga tu hivi anaangalia kuja kwetu hadi tunashangaa sasa hii ni nini sasa.
Ni wivu. Sasa dedicate ndugu yako. Eh? Mfanyie personal dedication na udedicate enemies.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kuwamaliza one by one.
Amen. Amen.
One by one.
Amen.
Utakuwa tu unaambiwa fulani hayuko.
Amen.
Unapigiwa tu simu fulani hayuko. Sasa nataka nikupee divine power.
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Divine power.
Power.
His divine power has given us everything we need for life and godliness.
Yes. Yes. Amen.
Yaani katika nguvu za kiungu, kama unataka baraka ya kimaisha, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni pesa, kama ni uponyaji, iko kwa divine power.
Amen.
Kama unataka divine power ya kiungu, vipawa, uwe nabii, uwe mwimbaji, iko kwa divine power.
Wow.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea divine power ya pesa?
Niko tayari. Niko tayari. Ndio hiyo.
Eh? Has given us everything we need.
Yes.
Money.
Yes.
Money.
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 Hey!
Money. Money.
Power.
Lete. Ah, nataka hesabu pesa.
Apewe. Power.
Pesa. Leta yeye.
Apewe.
Divine power has given us everything. Power. Leta yeye.
Apewe.
Ah, hiyo nyumba lazima ishe. Power. Leta yeye. Oshakata ya rabababa. Power. Hii imetosha.
Mm.
Eh?
Yes.
Mtoto wa simba.
Ni Simba.
Eh. Mama. Mwingine anasema iko live hapa. Sio recorded.
Iko live.
Iko live.
Aha.
Inafanyika live.
Yes.
Hapa JTM.
Aha.
Hapa kwa Manyuru.
Yes.
Ehe. Mama, ehe, leo unataka Mungu akufanyie nini? Alishakuponya, akaondoa uziwi, akaondoa ububu. Sasa leo unataka Mungu akufanyie nini?
Mungu aniinue viwango vingine nikamtumikie kwa roho na kweli.
Amen. Haya. Barikiwe. Jesus name. You are free. Aha.
Nahitaji Mungu akanifungulie milango ya pesa ili nipanue biashara ikue kubwa. Alafu ya pili, nahitaji Mungu anipe baby boy.
Eh. Haya, pokea baby boy. Aenda kuzimu. Nyinyi wa kuzuia baby boy. Waenda kuzimu. Ingia. 1 2 3 kuzimu in Jesus name. Ah, baby boy tunapata Musa leo. Eh?
Yes.
Tunapata Manyuru leo.
Yeah. Mwenyewe.
Eh? Haya, shika tumbo. One touch. Nenda kupea Manyuru. Huyu mtoto muite Peter. Eh?
Amen.
Haya, one touch. Peter. Ehe. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ehe. In Jesus name. Eh. Eh.
Amepokea.
Unasikiaje sasa? Eh. Eh?
Niko sawa.
Uko sawa?
Tumbo ilikuwa imejaa, nasikia iko nyepesi.
Oh, tumbo ilikuwa imejaa?
Yeah.
Eh, sasa kenye ilikuwa inajaza ndio ilikuwa inazuia usipate baby boy. Sasa si Mungu ameondoa.
Amen. Amen.
Ameachilia baby boy.
Yes.
Eh? Ehe. Sasa uko sawa.
Amen.
Eh, sasa ulete ushuhuda tena.
Amen.
Una baby boy.
Amen.
Ambia Mungu asante.
Asanti Mungu, nitakutumikia siku zangu zote za maisha yangu na familia yangu.
Amen.
Haya, nataka nyota ya ndoa, nyota ya pesa. Babangu mzazi ako na roho ya ulevi, ningeomba uitoe, hakuna amani kwa nyumba.
Aya. Toa hiyo roho ya ulevi. In Jesus name. Free. Aya, imetosha.
Nataka power ya uongozi, alafu wachawi wamenitesa sana, wakufe.
Aya, one touch. Waende wote. In Jesus name. Ulete ushuhuda. Wachawi wanaenda kuenda. Mungu tayari ameshuka huko.
Amen.
Anaanza kuwamaliza one by one.
Amen.
Amen. Aha.
Nataka Mungu anipe kazi mzuri na niondolee maadui.
Aya. You're free. Jesus name.
Pastor, mimi nataka Mungu apatilishe maisha yangu.
Aha.
Halafu kitu kingine nataka tu tuseme majirani penye naishi na kwenye natoka. Huwa anasema mimi ninaomba tu, Lakini nataka wajionee kwa macho Mungu yule ninayeomba.
Haya, one touch. Pokea ushuhuda wako. In Jesus name.
Roho wa stagnation na magonjwa.
Natoa hiyo stagnation. You are free. Jesus name.
Mimi naomba tupate pesa tumalize kujenga, emotional intelligence na nguvu ya kumaliza maadui.
Eh.
Manyuru, acha tufunge hii kesi. Acha tufunge hii kesi.
Kesi gani hiyo mnataka kufunga?
Acha tufunge hii file. Unajua mlinitoa kwa ndoa. Mlinitoa kwa ndoa.
Tulikutoaje kwa ndoa?
Ay, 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 unajua mimi ndo nilitoa mama yao kwa ndoa.
Oh, wewe ndio ulitoa mama yako kwa ndoa.
Sasa, huyo mama yenyu Dorothy, hiyo conference ya July nikamwambia nimeenda.
Alafu
Hivyo ndo nilitoka kwa hiyo ndoa. Bado najaribu kurudi. Acha tufunge hii kesi. Acha tufunge hii faili.
Wacha mfunge file.
Acha tufunge hii faili. Sitarudi.
Na sasa nikuulize, umefanyaje maisha ya huyu?
Hawa nimewamaliza.
Umewamaliza kiaje?
Nimefunga kila kitu.
Umefunga kila kitu.
Lakini Manyuru alimaliza nyoka zangu. Akamfungulia nyota zake. Sasa wacha tu tufunge hii faili. Wacha tufunge.
Na unatoka ufalme gani?
Lucifer.
Aya, enda kuzimu, beba mzigo wako. Enda kuzimu. Beba mzigo. Ingia kuzimu, ingia. 1 2 3 kuzimu. In Jesus name. You're free. Dada. Dada. Mungu amekufungua.
Amen.
Eh?
Amen.
Aya. Let me confirm. You are free. Umesema unataka money.
Money.
Ujenge nyumba iishe.
Tuko na nyumba imekaa 30 years. Haijaisha. Ya ghorofa.
Sasa Biblia inasema how God anointed Jesus Christ of Nazareth that he went everywhere doing good.
Yes. Yes. Yes.
So you will do good in that village.
Amen. Amen.
You will do good in the city of Nairobi.
Yes. Amen.
You will do good.
Yes.
Good. Good. Are you ready?
Power.
In Jesus' name. That's enough for you.
Mi sasa naumwa na huku na nimefura hapa hapa kwenye mabega. Alafu nataka nini, nina madeni, nina madeni mengi. Na watoto wangu wao salama, wao hawasikilizani.
Hawasikilizani. Leo watasikilizana. Kwa magonjwa. Jesus name. Free. Jesus name. Haya, ulikuwa unasema unaumwa wapi?
Na huku mabega na huku na hapa mafura hapa ndani.
Au pamefura? Haya, one touch, hiyo uchungu inaisha saa hii. In Jesus name. Haya, unasikiaje sasa mama? Hebu fanya kile ambacho ungeweza kufanya. Aha.
Singekuwa kunyanyua mkono hivi.
Ungeweza kuinua. Haya, inua sasa. Ehe.
Yes.
Wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto ulao. Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto. Baba wetu ni moto, ni moto ulao. Hey, anaponya ni moto, anafungua ni moto. Hey, Baba ni moto, ni moto ulao. Mungu wetu ni moto, Baba wetu ni moto, Yesu wetu ni moto, ni moto ulao. Anaponya, anaponya, anaponya. Afungua, afungua, afungua. Ushangilie, shangilie, shangilie. Wa Manyuru Yesu, wa Manyuru Yesu, wa Manyuru
Sema ororo. Sasa mami, unaonaje hiyo sasa?
Sasa ni mko free.
Uko free.
Na unaongezea ororo ya kumaliza wachawi wamenisumbua sana.
Wamekusumbua sana. Hawatakusumbua tena mama. In Jesus name. Ah, hii imekutosha.
Nataka pesa.
Unataka pesa. Ah, pokea pesa. In Jesus name. Ah, hii imetosha.
Mi nataka rulership, God's building, protection and straight paths
In everything he appointed for me.
I receive what you need in Jesus' name. That's enough for you.
Praise God.
Amen.
Leo nashukuru Mungu tena kwa ile mambo anafanya. We give thanks to God in everything small and big. Leo nataka power for the next level. Hiyo tu.
Hiyo tu. Power for the next level.
For the Yes.
I release that power for you. Toka, achilia aende next level. Toka. Achilia.
Unajua vile ametumaliza?
Amewamaliza. Amewamaliza aje?
Kutoka Nairobi.
Kutoka Nairobi Kwenda Kikuyu.
kwenda Kikuyu. Migori.
Migori.
Headmaster alikufa.
Headmaster alikufa.
Wa waganga alikufa.
Hey! Wapi shangwe na nderemo?
Nimedungwa sindano, sindano.
Wachawi wamekufa, unadungwa shindano tena.
Hakika luwere kwa wachawi, luwere bane. Luwere, luwere. Hallelujah. Hakika luwere kwa waganga, luwere bane. Luwere, luwere. Hallelujah. Hakika bye bye kwa wachawi, bye bye ninasema. Waambie wote bye. Hey. Hallelujah. Hakika shangilia Yesu Kristo anaweza, shangilia. Shangilia. Shangilia Mungu wetu, shangilia. Shangilia wanaenda
Pigie Yesu makofi. Sasa nikuulize, Headmaster nini limuua?
We, ile moto ilianguka huko. Ai, tujaiona. Tunasemanga sisi ni wakali. Tumeenda wengi.
Umeenda wengi.
Waganga. Wote. Mpaka area kule ameoleka. Huyo alifukuzwa na watu, alimwamkia toka na tusiwahi kuona huku tena.
Na ngoja nikuulize, kwani huyu headmaster alifanyia nini huyu?
Huyu.
Huyu headmaster alimfanyaje huyu?
Sasa unajua familia ilimleta. Kule ameoleka. Kana. Wakamleta. Atoke kwa boma. Alikuja na fire hata kabla akuje JTM. Boma alioneshwa vile alioleka tu vile kuko. Mara ya kwanza kukanyanga huko, nyoka zilikufa.
Nyoka zilikufa.
Zilikufa.
Ngoja ngoja kwanza. Si wewe ni headmaster na uko na nyoka?
Na sasa nilikufa. Kwani unasikia?
Na si ulikuwa na nyoka? Na wewe ni headmaster.
Kubwa, 350 years.
Kubwa. 150 years.
Watu walikuja kuniinamia, mimi ndo nilikuanga sasa ndo na mimi ndo kupeana.
Oh.
Unataka nyoka?
Ngoja nikuulize.
Unataka majini na kupea.
Hii jina headmaster ni headmaster ya wachawi?
Asi ndio.
Oh. Yani wewe ni mchawi wa, yani wewe ndio mkubwa wa wachawi wengine.
Kwa jina fupi, consultant.
Ah, wewe ni consultant. Wanakuja kwako?
Yes.
Wewe ndio unawaambia venye wanafanya.
Na nawapea
Sasa wewe na wewe umekufa.
Nilikufa.
Umekufa.
Nishakufa.
Sasa ni wadogo wadogo tu ndio wako.
Hata hao wengi wameenda.
Wengi wameenda.
Hawa wamepelekwa mpaka Tanzania.
Wamepelekwa mpaka Tanzania.
Waganga wanaona, wanawaambia mnaleta hao. Usijaribu kuingia huku. Wanafukuzwa.
Kwa nini waganga wataki hawa?
Moto.
Moto.
Hata yule rafiki yangu wa Uganda alileta huyu na watoto wa uwawe. Manyuru alitokelezea huyo mtu wenu na sword. Akawaambia, akaambia huyo rafiki yangu wa Kampala. Alimwambia jaribu tena uone. Hakujua hawa ni wa hii kanisa. Alikasirika akasema lazima uwe mwenye aliwapeleka. We nyinyi? Hapana.
Na sasa 1 GB.
1 GB. Oh, 2 GB. Huyo. Msimuone hivyo. Si kidogo.
Ni kiboko yenu.
Ai, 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 ai. Ah, ah. Hatutaki watu wa hii kanisa.
Pigia Yesu makofi.
Huyo wanijibini kiboko ya wachawi.
Kiboko, hata si kiboko. Sijui ni radi. Sijui tumuite aje. Lakini ile moto inashukanga kutoka juu. Hata si tunaijua.
Hata nyinyi mnajua.
Tunaiogopa.
Na sasa nikuulize, umefunga huyo asiende next level kwa nini?
Sasa unajua akienda next level, si ndio watakuwa akipeperuka Migori.
Oh, wakipeperuka Migori. Na sasa Oh, sasa Magari ziko.
Hawa ndege ziko. magari ziko. Yes.
Ulichinja nini ndio ukuzuia asiende next level?
Ng'ombe ngapi? 1 to 250?
250 cattle.
Bulls.
Bulls.
Wasiende.
Wasiende.
Yes.
Na unatoka ufalme gani?
Devil worshiping.
Devil worshipper.
Unajua tunaanzanga polepole tukienda na stage.
Aha. Oh.
Sasa ni promotion nimekuwa nikipata.
Unakuwa unapata promotion.
Sasa ndio sasa nikaanza
Na sasa saa hizi uko wapi? Kwa level gani?
Level na nimekufa ya hawa. I am dead.
So wakati ulikuwa unakufa ulikuwa kwa level gani?
Uko devil worshiping huko juu huko.
Oh, ulikuwa huko juu.
Kabisa.
Na sasa so umesema ulikuwa umeisha. Na sasa nikuulize, si unasema umekufa?
Yes. Shakufa.
Na mbona unaongea ndani ya huyo?
I have to have the last word.
Oh.
Lazima niongee.
So lazima ongee ya mwisho.
Ya mwisho tu.
Aya, sasa leo uenda umalize, enda kuzimu. Aenda kuzimu. Uishe kabisa. Enda 1 2 3 in Jesus. You're free. Yaani mchawi anakufa lakini anasema wacha tu niende nitoboe kwanza siri zangu za mwisho. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vile ulikuwa unaongea hapa? Hujaongea?
Sijaongea.
Sasa nikuulize.
Yes.
Headmaster alienda?
Alienda.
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 Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Aya, sasa udedicate hiyo next level.
Yes. Yes. Okay.
Ndio wasishike tena.
Okay.
Uitie wakfu.
Okay.
Najua Biblia inasema chochote ambacho mwanadamu amekitia wakfu kwa Bwana hakitauzwa wala kukombolewa.
Yes.
Na Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka wa leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Yes. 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 Yes.
I want you.
Yes. Yes.
Ni wakati wako wa kuteka.
Amen.
To go to another level.
Amen.
Are you ready?
Yes. Yes.
It's your time to go to another level.
Yes. Yes.
Maana today unateka.
Yes.
Unateka.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Oshakataraba. Pa. Ehe. Ehe. Anafyeka wenye wamebaki. Wote. Ehe. Fyeka wote. Ehe. Ehe. Alafu. Ehe. We. Eh. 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 Dada.
Yes.
Unajua vile ulikuwa unafanya hapa?
Hapana. Hapana.
Na si tumeona tukifanya hivi tu. Sijui unawasha nini? Ulikuwa wapi?
Mimi naona tu nikipigana na sword. Alafu nikapewa bunduki.
Oh, ukapewa bunduki kubwa.
Kubwa imekuja tu imeshuka nikashika. Nikaanza kupepeta.
Alafu. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Biblia inasema vita vyetu si vya mwili na damu na nyama, bali ni vya kiroho.
Yes.
Dada, tumemjaza Aurora, ameingia kiroho, amepewa silaha ya kiroho. Sasa venye umeona hivyo, wale wadogo wadogo wote wameisha.
Yes. Amen.
Ambia Yesu asante.
Thank you God for your deliverance. I will serve you the rest of my life.
Amen.
Alikuwa mgonjwa. Ugonjwa wake ulikuwa umejificha sana. Alipimwa akapatikana mpaka nikasikia huyu anaweza kuwa ni malaria tu. So
Okay. Let me pray for him. Father, I speak healing. I destroy every power of sickness. In Jesus' name. You're free. Jesus' name.
Mimi tuko pamoja kwa hii next level, na ni nyumba yangu na ninashukuru Mungu, ndio ombi letu, mipango yote yetu Mungu atupatie speed.
Amen.
Amen.
I receive that speed. In Jesus' name. Tosha.
Njema.
Naomba?
Afya, health, good health.
Oh. Wewe ni mgonjwa? Wewe ni mgonjwa wapi?
Kifua, homa, nimekuwa nikipata homa.
Kifua. Oh. You are healed in Jesus' name.
Kwangu enemy has attacked me, niko mgonjwa. Tofauti na hiyo, niko na court case kwa familia yenye inaniaibisha. Alafu tena my finances have been attacked.
Okay. One touch. You are free in Jesus' name. Amen. Kuja na ushuhuda. Amen.
Kwangu mimi nataka kupita mtihani yangu.
Go and pass your exams. You are free in Jesus' name.
Naomba ndoa, alafu nilikuwa na shamba nikauza kwa sababu ilikuwa na changamoto ya kulikuwa na uchawi, nikauza.
Na sasa leo?
Sasa naomba nipate ingine.
Aya.
Alafu na biashara nimepata la customer wakuja.
Na biashara. Aya, sawa. One touch. You are free in Jesus. Aya, hii imetosha wewe. Wewe ndio ulete ushuhuda.
Spirit of leadership. Alafu kuna ndugu yangu amewekwa ndani for mwezi moja. Kesho ni hearing. Naomba Mungu a intervene. Na kuna kidonda ya mguu ambayo imetake 2 years ago. Although nilimpelekea anointing oil imekauka bado akiwa huko ndani.
Okay. Ashas. We. Eh?
Tawaua.
Utawaua? We, unatoka ufalme gani wewe?
Wewe?
Eh.
Takumaliza.
Utanimaliza?
Umenisumbua sana.
Na kusumbua aje? Wewe unajua pahali uko sahi?
Sijui.
Haujui?
Sijui.
Hebu fungua macho uangalie. Fungua macho. Utaki kufungua? Si ufungue uone pahali uko.
Usimfungue.
Eh?
Ametusumbua.
Amewasumbua.
Amejenga hekalu.
Ehe.
Hata amejisahau.
Ehe.
Pesa zote.
Eh.
Kwa Manyuru.
Kwa Manyuru.
Kwa Manyuru.
Sasa nikuulize.
Anataka kuvunja madhabahu.
Ehe.
Ndio familia yao.
Eh.
Ndugu yake ameteswa.
Sasa nikuulize.
Ndugu yake ameteswa sana basi.
Ngoja, ngoja nikuulize. Akijengea Mungu hekalu, nini inawafanyikia nyinyi wachawi?
Nguvu zetu zinaisha.
Oh, nguvu zenu zinaisha.
Nguvu zetu zinaisha.
Aha.
Haki ametusumbua.
Eh.
Ametusumbua.
Amewasumbua. Na sasa umefanyaje ndugu yake?
Ndugu yake imagine.
Eh.
Imagine.
Eh.
Katoto kachanga tu kakaenda kakaiba kwa ploti zake.
Eh.
Alafu wafanyikazi wakamrushia maji moto.
Eh. Eh.
Hey.
Eh.
Sema watu kuandamana.
Eh.
Sema watu tena kuama kwa ploti zake.
Na mnatoka ufalme gani?
Haki.
Eh.
Kesho.
Mnatoka ufalme gani?
Kesho.
Wewe. Mnatoka ufalme gani?
Sijui.
Haujui?
Sijui.
Aya sasa.
Lakini kesho.
Kesho umepangaje?
Mungu wa Manyuru atamhudumia.
Ehe.
Mungu wa Manyuru atamhudumia.
Ehe.
Hata kama korokoroni tena.
Hata kaa korokoroni tena. Aya sasa nawamaliza, mwende kuzimu. Pa! Aya mwende kuzimu. Ingia. 1 2 3, ingia kuzimu in Jesus name. You're free. Aya leta yetu confirm. Dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua venye ulikuwa unaongea hapa? Au hujui? Sasa hiyo inaonyesha kwamba Mungu amekufungua.
Amen.
Sasa kesho kila kitu iko sawa.
Amen.
Mungu wa Manyuru tayari atawapigania.
Amen.
Tayari mumeshinda hiyo kesi.
Amen.
Ndugu yako hata kaa korokoroni tena.
Amen.
Mungu wa Manyuru ameamua enough is enough.
Amen.
Hataishi tena huko.
Amen.
Haya, pokea ororo. Ehe. Ehe. Pesa otas. Pesa otas. In Jesus name. Aya.
Roho mwema, Mungu wetu ni mwema. Roho, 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 Roho. Anafungua ni mwema, abariki ni mwema, wa Manyuru ni mwema, nimemuona ni mwema. Roho, Roho, Roho. Yeye anatenda ni mwema, anakomboa ni mwema.
Sema amen.
Amen.
Ambia dada, ambia Mungu asante.
Asante Mungu wa Manyuru, takutumikia siku zangu na familia yangu.
Amen. Pigia.